Tumekuja hapa leo kuzindua urasimishaji kwenye mtaa huu wa Jogoo. Mnakumbuka vizuri sana maeneo haya wananchi waliambiwa kwamba ni maeneo ya viwanda, kwa hiyo wamekaa miaka mingi kama squatter bila urasimishaji. Lakini nilimwomba Nape, alikuwa waziri wetu walipokuwa wanaweka wakati wa postal code, pamoja na Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete aliyekuwa naibu waziri wa ardhi, wakaja hapa wakawa na kikao na wananchi na wakatuahidi kwamba watalifanyia jambo hili haraka, na kweli imewezekana kwamba leo kwa mara ya kwanza eneo hili la Jogoo halijawahi kurasimishiwa. Wananchi wamekuwa squatter, wamekuwa na maisha yao na wasiwasi, nyumba zao hazina value, hawawezi wakakopa, hawawezi wakawa na uhakika na kesho. Lakini leo tumekuja hapa rasmi, tumezindua urasimishaji, mawe yanapandwa. Jiwe la kwanza hapa nimepanda mimi mwenyewe pamoja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mark. Mark pia amepambana sana kwa kweli, mtaa huu umeenda vizuri pia, mojawapo ni bidii ya Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, of course na mbunge pamoja na diwani, lakini hasa hasa kwa sababu huu ni mtaa ambao mwenyekiti wake wa serikali ya mtaa ni ndugu yangu Mark, amepambana sana sana. Lakini pia Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapenda wananchi wake wakae kwa raha mstarehe. Kwa hiyo ameruhusu jambo hili sasa tupate kibali maalum cha watu kuruhusiwa, wengine makazi, wengine viwanda, lakini watu wawe rasmi sasa, badala ya watu kukaa miaka mingi wana maeneo yao hawawezi wakarasimishiwa, na kwa sababu hawawezi kurasimishiwa hawawezi wakakopa, wana wasiwasi nyumba zao zinaweza kubomolewa. Kwa hiyo kupitia upandaji wa mawe haya sasa mawe yanapandwa na mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa ndugu Muro anasimamia na Mark anasimamia na watu wote watapata hati. Itaturahisishia sasa sisi wananchi kujua kwamba tuko hapa, we are here to stay.